Huyu ndiye Fred Msemwa ambaye ndiye mwandishi wa kitabu cha usimamizi wa biashara na fedha. Fred Msemwa ni mkurugenzi mtendaji wa Watumishi Housing, taasisi ya umma yenye jukumu la usimamizi wa uwekezaji na ujenzi wa nyumba kwa ajili ya wafanyakazi nchini. Akiwa shule ya msingi alianzisha biashara kadhaa zikiwemo uuzaji wa mayai ya kuchemsha katika stendi ya basi, shoe shine na biashara ya uuzaji wa miwa, ambapo alianza kuweka akiba ya shilingi 100 kila siku na kuweza kuweka takriban shilingi 3,000 kila mwezi. Akiwa na umri wa miaka 14 alifanikiwa kununua nyumba ya kwanza kwa kulipa shilingi 3,000 cash kijijini Idweli, kilomita chache kutoka jijini Mbeya. Na wakati anamaliza darasa la 7 alikuwa na akiba ya shilingi 50,000. Pesa hizi zilikuwa zinatosha kununua baiskeli mpya 64 kwa wakati huo. Alipokuwa likizo ya kumaliza kidato cha 4, alifanya kazi ya kuwa mpiga picha akihudumia vijiji 8. Alianzisha duka kijijini na alipata tenda ya kuuza mbao Sido huko Mbeya. Biashara hizi alizifanya kwa mafanikio na kuwaachia nduguze pale alipochaguliwa kwenda Kibaha High School kwa masomo ya A-level. Baada ya masomo ya A-level alianzisha duka Mbeya mjini katika eneo la Uyole, na baadaye alijiunga na masomo ya juu katika chuo cha usimamizi wa fedha na baadaye chuo kikuu cha Birmingham nchini Uingereza. Fred ni mwasisi mwenza wa taasisi ya ndoto za vijana YDF inayomiliki shule za Agape jijini Dar es Salaam na Agape Boys Mbeya, ambapo hadi sasa watoto zaidi ya 1,000 wamehitimu katika shule hizo na kutoa ajira kwa Watanzania 100. Fred Msemwa ni mtaalamu wa ukaguzi wa hesabu, fedha na biashara na ni mwandishi wa kitabu cha usimamizi wa biashara na fedha kilichoandikwa kwa kuzingatia uzoefu wake katika biashara na kutumia mifano hai ya wafanyabiashara na wajasiriamali wa Kitanzania.